الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على سيد المرسلين سيدنا محمد الصادق الأمين، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الغر الميامين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وزد وعمم وشرف وتمم على سيد الأعظم والنبي الأكرم سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم مفتاح المعارف، وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري، واجمعني به في كل أطواري، وعلى آله وصحبه يا نور. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu anayepasa kushukuriwa, pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi, tukimlekea Allahu jalla jalaluhu katika wakati kama hunu na katika sehemu kama hini, na kwa haya tunayoyafanya na kwa hili tulilolikusanyikia na kwa hii hali ambayo tuko ndani yake katika ibada ya saum, Mwenyezi Mungu atakabalie. Hakuna kitu kikubwa anachokihitaji mwanadamu katika anayoyafanya kama kupata kabuli. Na ndio ukaona Abul Anbiya Sayyidina Al-Khalil Ibrahim alayhi salam, wakati alipokuwa ajenga Al-Kaaba, aifanyie renovation Al-Kaaba, yarfa'u qawa'id al-bayt, wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayt wa Ismail. Wakati alipokuwa ifanya amali kama ile kubwa, mwisho alipiga goti kwa Mola wake, ikawa baba asoma dua, mtoto wake Sayyidina Ismail, wote manabii aitikia amin. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Mamake Sayyida Maryam al-Qidisa, wakati alipokuwa amebeba mimba ya Sayyida Maryam, asema rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, ya Rabb, huyu aliyeko tumboni mimi nimemweka nadhiri kwa ajili yako wewe, akutumikie wewe. Alipozaa sema falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wa laysa dhakaru kal untha. Na hayo ndio madkhal katika maudhui yetu. Ya Rabbi, mimi nimemzaa huyu ni mwanamke, mimi nilikuwa nikitarajia awe mwanamume aitumikie Al-Quds Sharif, Baitul Maqdis. Mwenyezi Mungu aiharrir, airegeshe katika mikono ya Uislamu. Mwisho wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulingana na nia yake, asema fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasana. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho mwanadamu akihitaji katika maisha yake, sizungumzi Muislamu, binadamu, hakuna kitu kama kupata nini? Kabuli. Anayekusanya makaratasi yake akapeleka application atarajia nini? Atarajia kabuli. Akijibiwa kwamba haikuwezekana, waonaje?
Wajipatia moyo pengine. La, wengine wenda wakajitupa kwenye briji ama urongo, wengine wenda wakajitia. Hakuna kitu kama kabuli. Nitawapatia kisa kifupi. Yasemekana pana mzee mmoja alikwenda dukani kununua alichonunua, maziwa, mkate, mahitaji ya nyumbani akanunua. Mwenye duka kwa kuwa mzee amezoeana na yeye, wazungumza na saa ingine wafanya maskhara, alipompatia ile pesa akaitizama, akamwambia, mzee, pesa yako nini feki. Yule mzee pale pale alianguka kazimia, alianguka kazimia. Jana akababaika, mimi nishahatarisha maisha, mimi nimemfanyia dhihaka, kumbe no. Akampepea pepea, patia maji, pata maziwa, pata fahamu. Akamwambia, mzee wangu, mimi wacha uniletee pesa feki, uje uniamrishe bwana nipe maziwa, sukari, mimi nitakupatia bure. Ya nini? Mimi nimekufanyia dhihaka tu zile. Akamwambia, mwanangu, wewe akili zako ziko mbali sana. Mimi ninachokifikiria mimi ni uwanja mwingine na wewe uko kwingine. Mimi uliponiambia kwamba hii pesa yako ni feki, mawazo yangu moja kwa moja ilikwenda katika siku ya Kiyama, yaumul mahshar, kwamba nimepeleka ukurasa wangu mbele ya Mola wangu, ama nimepatiwa ukurasa wangu niambiwe yale yote uliyofanya ni feki. Ndicho kilichonitia kisunzi pale pale, mimi nikaanguka. Si wako watu tumeambiwa katika Qur'ani, waqadimna ila ma amilu min amali faja'alnahu haba'an manthura. Tulitanguliza yale walioyatanguliza, swala, zaka, saumu, haji, qiyamul layl, qira'atul Qur'an, lakini kulingana na misingi ya walioyapitia ndani yake katika kuyafanya yale walioyafanya, hatukuyakubali sisi. Pana mambo ya kabul ambayo kwamba ilikuwa tuyataka yapatikane katika matendo yao hayakuweko. Faja'alnahu haba'an manthura, hatuna haja nayo. Kwani wewe hujasikia Qur'ani ikikwambia wakakutanishwa na wale ambao dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Pana watu waishi, waliyadhu billahi, Mwenyezi Mungu asijalie katika hao, waishi katika umri wao wa dunia kama hili, na wakitarajia kwamba wao wafanya mema, kuna mambo ambayo wameyatanguliza mazuri kwa Mwenyezi Mungu, kumbe hamna kitu. Kwa hivyo tunyenyekee kwa Mola wetu, baada ya kufanya tunayoyafanya tuombe nini? Kabuli. Kila ukifanya, ya Rabb, usijalie hiyo imepita patupu hii, ya Rabb, taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Tunachokizungumza leo katika ufunguzi wa darasa yetu, Uislamu huenda sambamba na matakwa ya binadamu, ama Uislamu huenda sambamba na anayoyahitaji mwanadamu katika maisha yake. Nadhani naeleweka. Tuizungumze kwa taswira fupi ili tupate kuielewa kwamba Uislamu huenda sambamba na anayoyahitaji mwanadamu katika maisha yake. Tizama research za wasomi wakubwa kulingana na nadharia ya kibinadamu. Tukisema wasomi wakubwa kulingana na mtazamo wa kibinadamu, tusema na wanasayansi, sio maprofesa, madoktor, hawa ambao kwamba kwa mtazamo wa mwanadamu ni wasomi wakubwa. Tizama research zao nyingi wanazozifanya, na pengine mtu akajitokeza akajifakhiri akasema nimevumbua kitu fulani, mara kitahamaki asikiwa kwamba ameamua kupiga shahada kuingia katika Uislamu.
Na ukija ukichunguza kitu gani ambacho kilimfanya huyu bwana aache dini aliyokuwa nayo aje aingie katika Uislamu, utapata ni research aliyoifanya, uvumbuzi ambao kwa mawazo yake ameuvumbua. Kumbe kuna mtu alimtangulia miaka 1000 na alikizungumza kitu kama hiki, Sayyiduna Muhammad. Nitawapatia baadhi ya mifano. Mwanadamu sihitaji afya katika maisha yake, na hakuna neema kubwa kwa mwanadamu kama neema ya afya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuja akazungumza, idha waqa'a dhubabu fi sharabi ahadikum ama fi inai ahadikum, wakati nzi akiingia katika kinywaji cha mmoja wenu. Wewe unachokinywa pale, kile kinywaji ambacho umekika ni chai, pengine kusaidia kuvunja kichwa, sio kutoa usingizi, kukweka uwe active, ni afya wahitaji hiyo. Pengine unachokunywa ni maji, yale maji pengine ni kiu imekubana, ni joto limekuwa kali, ni afya waitia katika mwili wako. Unachokihitaji katika kinywaji chako pengine ni tamu, itakavyokuwa unachokunywa wewe wanywa kulingana kina faida fulani katika mwili wako. Sasa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa kuwa anachokihitaji mwanadamu katika maisha yake kikubwa zaidi ni afya, alijua wazi pana bakteria ambazo kwamba zazunguka katika kile kinywaji na pana wadudu pengine henda wengine wakaingia mpaka ndani. Akazungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, idha waqa'a adh-dhubabu fi ina'i ahadikum, wakati nzi akiingia katika kinywaji cha mmoja wenu, falyaghmishu, amzamishe. Sio kama tuko pamoja? Afanyaje? Amzamishe. Ameingia, si umtoe, sio kila tuambie fanyaje? Mzamishe. Ameingia kwenye chai pale, yuko umuona tata tata, badala ya kumuokoa mtoe, mtume akwambia mzamishe ndani, mtie ndani, kisha ndio mtoe. Kwa hivyo usikubali kumtoa tu vile juu juu, akiingia ufanyeje? Umzamishe ndani. Mtume akazungumza akisema, fa inna fi ahadi janahaihi da, moja kati ya mbawa zake mbili pana maradhi, wa fil akhari shifa, na ule ubawa mwingine pana dawa. Wa innahu, na yeye nzi siku zote wakati akiingia katika kinywaji, yatawaqa bijanahihi alladhi fihi da, siku zote huwa akijitetea kwa ule ubawa wake wenye nini? Wenye ugonjwa. Sasa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, sahibu sharia, mwenye Uislamu, anachokihitaji mwanadamu katika maisha yake ni afya. Alitufundisha mapema, huyu nzi akiingia museni ni uchafu, mzamisheni. Ule ubawa wa maradhi ambao ameutanguliza utabadilishwa maradhi yake na ule ubawa wa nini uliobeba dawa kwa kumzamisha ule nzi. Sasa mtizame profesa sijui nani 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 sijui mwanasayansi nani, alikwenda akafanya uchunguzi wake akapata katika nzi. Aliamua kumchunguza nzi katika usomi wake, akaja akagundua kuyatoa hadharani, kujisifu, baba sikipia hiki, umechelewa. Wajua kwa nini wakawa wachunguza kila kilichokuwa chazungumzwa na Uislamu? Kwa nini Uislamu ulimkataza mwanamume asivae dhahabu? Si Uislamu umetukataza wanaume kuvaa dhahabu, sio? Wakaja wakachunguza. Kwa nini Uislamu umemkataza mwanamume asivae hariri? Si kama tuijua hariri. Wakaja wakachunguza.
Kwa nini wajua ukawachunguza kila kinachozungumzwa na Uislamu, mwanamke asifanye hiki, mwanamume asifanye hiki, mtu akitoka usingizini asiinuke haraka haraka, mwanzo afanye hivi. Wajua kwa nini? Kwa sababu Uislamu waenda sambamba na mahitaji yote anayoyahitaji mwanadamu katika maisha yake. Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan 'azima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lam yakhluqna abatha, hakutuumba sisi akatuacha tubwerere tu hivi hivi upuzi tu. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Fata'ala Allahu al-malikul haqq rabbul arshil karim wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Mwenyezi Mungu hakutuumba bwerere. Na lau ingelikuwa Mungu wetu tunayemwamini mmoja aliyepwekeka alituumba, baada ya kutuumba akatuacha tu hivi, haya nyinyi wenyewe bwana jichagulieni, ingelikuwa basi katika utendakazi wake pangelikuwa pana nuksan, upungufu fulani. Lakini alipotuumba Mola Subhanahu wa Ta'ala aliweka muongozo aliyoufunga katika dini moja peke yake, nao ni dini ya Uislamu. Na ndio akazungumza kwa uwazi katika Qur'ani akisema, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika ya dini inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Uislamu. Hakutosheka na hapo, akazungumza tena kwa njia ya uwazi zaidi, waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, atakayeshika dini isokuwa ya Uislamu huyo hatakubaliwa, na mtu kama huyo siku ya kiyama atakuwa ni katika waliopata hasara. Kwa nini siku ya kiyama apate hasara? Kwa sababu hapa duniani hakwenda sambamba na mahitaji ya mwili wake tu. Kwa nini hakwenda sambamba na mahitaji ya mwili wake? Kwa sababu yeye hakupata mafundisho kutoka katika Uislamu yanayohitaji mwili wake katika maisha yake, ambao huwezi ukayapata sehemu nyingine yoyote isipokuwa katika nini? Katika Uislamu. Pana mambo wenyewe ulama wanavyoni wayaita kwa jina la al-kulliyat al-khams, mambo matano yaliyotanganya ambayo mwanadamu ayahitaji katika maisha yake. Ukiyapiga darbini haya matano, wallahi huwezi ukayapata katika constitution ya United Nation, Umoja wa Mataifa, huwezi ukayapata katika constitution ya nchi unaoishi, huwezi ukayapata yamekamilika mafundisho yake sehemu nyingine yoyote ila katika Uislamu. Na ukatizama hayo matano utaona kweli mwanadamu haya mambo matano hana budi nao katika maisha yake, lazima ayapate. Kuna mwanadamu asohitaji kuhifadhiwa akili? Yuko mwanadamu kwamba hahitaji kuhifadhiwa akili yake? Mwanadamu ahitaji akili yake ili ndio ihifadhiwe, sio? Wewe uende ukampatia mtu tembe na vyakula vya kumtia wazimu. Kwa nini kwa hizi test na expire date hii? Kwa nini? Mwanadamu ahitaji kuhifadhiwa akili yake. Jambo la kwanza, hifdhul aqli. Pana mwanadamu asohitaji kulindiwa mali yake? Hakuna. La pili, hifdhul mali, kuhifadhiwa mali. Pana mwanadamu asohitaji katika maisha yake kuhifadhiwa nafsi yake?
Hakuna, kila mtu hahitaji amani na nafsi yake, sio? Hakuna mtu kwamba ataka akitoka tayari shauliwa. Kwa hivyo hifdhu nafsi, kuna mwanadamu asiohitaji kulindiwa heshima yake katika maisha yake? Hakuna. Kwa hivyo hifdhul irdhi, kuhifadhi heshima na cheo cha mtu. Kuna mwanadamu ambaye hahitaji kulindiwa dini yake alionayo? Hatuzungumzi Uislamu, dini yoyote atakayekuwa ameshika mtu, kila mmoja huwa ana uchungu na dini yake. Hifdhu dini, basi wallahi wabillahi watallahi, hapa kwa viapo vyote mpaka pumzi zako zimalizike, haya matano huwezi ukayapata yamepatiwa haki yake kisawasawa, ili mwanadamu awe ametosheka katika haya matano, ila katika Uislamu. Hifdhul aqli, kuhifadhi akili. Nitazungumza kwa kifupi fupi. Mwanadamu hahitaji kuhifadhiwa akili yake, ndio Uislamu baktatan, kwa kukata ukaharamisha ulevi wote. Madamu huyu mwanadamu hahitaji kuhifadhiwa. Katika Uislamu hakuna kuadvertise ati usinywe sana kisha ukafanyaje ukadrive, sio? Ama kunywa kidogo kisha ndio nini? Hapana, hakuna katika Uislamu. Kullu muskirin haram, kwa mutanawiati zake zote zitakazokuwa, kwa sababu Uislamu wampatia mwanadamu kipawa mbele, na katika kipawa mbele cha mwanadamu anachokihitaji katika maisha yake ni akili yake. Na mtu anapoingia kutaka kubomoa na kutaka kutawala na kutaka kupenyesha yake anayoyataka, utaona mara nyingi huwaletea wale watu ulevi. Nyinyi mlipokuwa mwataka makazi kwenu mupokonywe, nyinyi mlipokuwa mwatakiwa vyeo katika nchi yenu ama katika kaunti yenu wachukue watu wengine, walitizamwa kwanza hawa ni kitu gani ambacho kitawatoa katika ufahamu wa kisawasawa, iwe ni makelele tu na nini, kaletwa miraa, migoka, bangi, unga, kishatumia zile khalas, akili huwa haioni tena mbele, kwa sababu tayari akili ishafanyaje. Sitaki kwenda sana ndani kwa sababu tutaenda kuzungumza mengine mengi zaidi. Akili ya mwanadamu, fahal antum muntahun, pitia ile process ya tembo kuharamishwa. La taqrabu salata wa antum sukara inma yuridu shaytanu an yuqiya bainakum al-adawata wal baghdha fi al-khamri wal maisir, mpaka ikaja aya ya mwisho, jamani, hili bana si halitakiwi. Fahal antum hamukomeki. Dalili ya kuonesha kwamba Uislamu wamuhifadhia mwanadamu akili yake, hifdhul aqli, ukamharamishia kila aina ya ulevi na ukamwekea kila ya aina ya kitu ambacho kitakuza akili yake. Hifdhul mal, kuhifadhi mali. Mara nyingi ambaye atizama kwa jicho la kutia ila ama kwa jicho la uadui, hata kitu kizuri ukitia nini? Ha? Ukitia dosari, sio? Ukitia ila. Mimi nikikutizama wewe kwa jicho la uadui, basi hata ukawa uko na sawa namna gani, uwe ni mzuri kiasi gani, lazima nitakutia nini? Nitakutia dosari, kwa sababu nakutizama kwa mtazamo wa nini? Wa uadui. Na ninapokutizama kwa mtizamo wa mapenzi na kupenda, basi hata kama una ila kiasi gani, nitasema nini? Ha? Makengeza, sio? Hasiki pofu huyo, sio? Ama tujui misemo hiyo. Wa ainu ridha an kulli aibin kalilatun walakinna aina sukhti tubdi almasawiya. Yule mmoja alikwenda akafanya ziara makaburini, akatembea mwanamke kapita kaburi moja zuri, akasema oh, mashallah. Baada ya kusoma dua pale, sema mashallah, kaburi limesawazishwa zuri sana. Ambaye unajua la nani hili? Ambaye la nani?
Mke mwenzako yule aliyefariki alizikwa hapa, lakini limpotoka kidogo. Ona hapo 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 tayari. Sasa ambaye ni adui wa Uislamu katika hifdhul mal, usiangalie Uislamu bwana, Uislamu bwana ni ya dini ya uadui sana. Mtu ameiba si apelekwe mahakamani, lakini angalia Uislamu wasemaje? Wasariqu wasariqatu kata. Wana dini ya kukata na mikono hii, yeye atizama Uislamu kwa njia ya nini? Lakini anapokuja kujua kwamba kitu ambacho mwanadamu akihitaji katika maisha yake mojawapo ama la pili ni kuhifadhiwa nini? Mali, atakuja kusema kwamba hakuna hukumu ambayo itakuja kumhifadhia mwanadamu mali yake ila ni ya nini? Ya kukatwa mkono mtu akiiba. Na ilipokuwa sisi hatukuitaka hukumu hii, tuliangukia katika hukumu za kupelekana mahakamani, mara dismiss case, aliyeiba na aliyeibiwa wote wameingia kwenye nini? Kwenye hasara. Ama tuenda katika hukumu ambayo ni kubwa zaidi kuliko ile ya kukatana mikono. Kwani hujaona mtu akitomwa na tairi wewe kwa sababu ameiba? Sasa ile ya kutomwa kwa tairi na kwenda kupigwa akavunjwa vunjwa viungo, ipi ambayo ni bora zaidi kwake yeye yule ambaye ni aslah zaidi kuliko kukatwa mkono? Uislamu ulipokuwa wataka kumhifadhia huyu mwanadamu mali yake, ulimwambia afanyeje? Akiiba akate mkono, ili akisikia huyu kwamba mimi nikiiba hapa nitafanyaje, nitakatwa mkono, hatoiba. Uislamu kumhifadhia mwanadamu mali yake, kukawekwa huququ sadaqat na huququ zakat, ili wale ambao watakuwa wakodolea macho yale mali yako wasije wakakuvamia na wakakuua. Jenga mahaba, mapenzi na wao kwa kuwapatia, sio hifdhul mal, hifdhul irdhi, kuhifadhi cheo cha mtu, heshima ya mtu. Hakuna anayependa kutukanwa bwana, ama kuna mtu anapenda kutukanwa? Hamna. Kwa hivyo heshima ya mtu, Uislamu katika haddi, hududu zile ambazo kwamba ziko katika Uislamu, kuna haddu zina, haddul sariqa, haddul, basi kuna na haddi moja inaitwa haddul qadhif, haddi ya kusingizia. Umekaa barazani, waona paji limekuwa kubwa, na wewe wataka kuzungumza, na wewe ukatoa story yako ukamsingizia, fulani bana, usimwone vile shekhe bana, yule ni kadha kadha kadha. Utaambia haya baba, leta ushahidi. Uko wapi ushahidi wako kwamba yule ana kadha kadha kadha? Huna ushahidi, pale pale wewe wapigwa mbati 40. Mbati 40 wapigwa. Pigwa hatua adabu. Kwa nini? Kwa sababu cheo cha mtu na heshima yake ya mtu lazima ihifadhiwe, kwa sababu ni katika mahitaji anayoyahitaji mwanadamu katika maisha yake. Na ndio ukamuona mwanadamu mwenye murua anaohitaji heshima yake ilindwe na ihifadhiwe, hawezi kufanya machafu mahma kan atakapopundukia katika maisha yake, katika maisha yake ya umri wake wa hapa duniani, hawezi akadhihirisha machafu wazi wazi akayafanya, ila wale ambao tayari washatoka, akili zao zishabadilika, washatoka katika steji ya ubinadamu, waishi sasa katika steji za nini? Za unyama. Ndio sasa watakuja kuleta proposal ya LGBTQ+, kwa sababu wale tayari washatoka katika nini? Kipimo cha ubinadamu. Akili zimeharibika kwa ulevi, akili zimeharibika kwa kujibadilisha maumbile. Ilipokuwa akili zimeharibika, hata hili la kuhifadhiwa cheo ambacho kwamba mwanadamu hahitaji katika maisha yake. Wewe kuna mtu mtumwa ambaye ni mtumwa hakika, lakini wewe ni mtumwa, wewe mtwana, wewe sitakuwa vita. Kila mtu bwana, mimi hur, mimi muungwana bwana. Kwa nini? Kuna mtu ambaye wewe kwaenda una adabu, wewe atakubali? Na pengine hana adabu kweli, lakini kwa kuwa ni binadamu na ahitaji heshima yake ilindwe katika maisha yake, hawezi kukubali. Shekhe, mwisho mwendo wazimu ambaye ana wazimu azunguka ana wazimu, ambaye kwende wazimu, atakwambia nini? Aidha atakupiga ama atakuregeshea, atakwambia wazimu na wewe, mimi sina wazimu. Kwa sababu mwanadamu hahitaji kuhifadhiwa heshima yake.
Hifdhu nafs, kuhifadhi nafsi. Sote tuelewa kwamba anayeua katika Uislamu naye afanyaje? Wewe ukija kujua kwamba mimi nikiua nitauliwa, utaua kweli? Huwezi kuua. Hifdhu nafs. Hifdhu din la mwisho, na yakatakata kwa sababu wakati ushaisha. Hifdhu din, kila binadamu anayeishi katika dunia hii awe na dini atakayokuwa nayo, ahitaji dini yake ilindwe. Na ndio Qur'ani ikasema, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu Allaha adwan bighairi ilmin, msiwatukane wale ambao wamwabudu wasiyekuwa Mungu, isije na wao kutaka kuilinda dini yao wakaja wakamtukana Mungu wenu, wakawa maskini wazidi kujiangamiza na walisababisha waangamie ni nyinyi. Ndio Uislamu ukazungumza, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, baina ya kwamba ni haki na batil. Uislamu ushazungumza, Uislamu ushazungumza, la yastawi alkhabithu wat-tayyib. Uislamu ushazungumza, waman yakfur bit-taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa. Uislamu ushazungumza, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Uislamu ushazungumza, waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Lakini kwa kuwa yeye ni dini yake ile, na ndio ukaona Bwana Mtume Muhammad aliwaacha ndani ya msikiti wake wafanye ibada zao vile wanavyofanya kwa kulekea kule wanakokulekea. Wewe lako wewe muoneshe kwamba huko uliko si sawa, lakini usimvunje heshima. Usiende ukambomolea nyumba yake ya ibada, usiende ukamchomea, usiende ukasimama sasa ukaanza kumtukana. Wewe mlinganie billati hiya ahsan. Kwani ukaenda ukimshikia bunduki yule, ama ukamshikia kisu na upanga, ama ukamlipulia mbali ili apate mafundisho aje aingie kilazima lazima katika Uislamu, kuslimu kwake kutakubaliwa kweli? Mtu ameingia katika Uislamu kilazima, amepiga shahada kwa kuogopa silaha yako, Uislamu wake umetakubaliwa? Ingia katika Uislamu kwa khiari, kwa sababu jambo la tano katika mambo matano anayohitaji mwanadamu katika maisha yake ni hifdhuddin. Kwa hivyo Uislamu ukiutizama utaupata Uislamu uenda sambamba na anayoyahitaji mwanadamu katika maisha yake. Na haya matano ambayo mwanadamu ayahitaji katika maisha yake huwezi ukayapata, yamezungumzwa kwa kikamilifu ila katika Uislamu. Nenda ukasome katika Qur'ani masala ya hifdhul aqli, nenda ukasome katika Qur'ani masala ya hifdhul irdhi, kuhifadhi cheo. Nenda ukasome katika Qur'ani masala ya hifdhul mal, kumhifadhia mwanadamu mali yake. Nenda ukasome katika Qur'ani hifdhul nafsi, kuhifadhia mwanadamu nafsi yake. Kasome katika Qur'ani hifdhud din. Kisha baada ya kuyasoma haya katika Uislamu, nenda ukayatafute sehemu nyingine. Katiba yoyote unayotaka wewe, dini yoyote unayotaka wewe, utapata hakuna mimi pa kuangukia isipokuwa katika Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhuishe katika dini kama hii, na atufishe katika dini kama hii, na atufufue katika bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wal afwa minkum, nimechukua wakati wenu. Sheikh Dor, ikiwa kuna taaliq ama maelezo zaidi ya haya, ama iko kuna sehemu tumekosea, tutaweza kuturekebisha insha Allah taala.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hakuna taaliku juu ya mashekhe wetu baada kuwa washazungumza, lakini nachukua nafasi hii kumwomba kwa niaba ya sisi tulioko hapa na ambao hawako, hii mada ambayo alizungumza leo, mambo matano, na hakika hakuna ulimwengu mzima kwenye katiba yao ambayo yaeleza kama tulivyoelezewa. Ombi langu kwa Imam Aboud kwa sani yake, hivi ni hapa kwetu msikiti wa Mbaruku, watakaribia tena Jumamosi, Jumapili, Utuwekee kwa umma walioko hapa na ambao hawako, kwa Waislamu na ambao si Waislamu. Iwe ni series hizi wazirekodi kwa malengo ya kuelimisha wale ambao si Waislamu waujue Uislamu, hususan kwenye mambo haya matano. Iwe ni series zako kwenye YouTube yetu hino. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awajaze nyote Al Ihsaan. Angalia katiba yetu, utaona nafikiri kifungu cha 32 au 36 chasema ya kwamba Mkenya ana uhuru wa kufanya maandamano, lakini wakaweka mambo mawili uyachunge. Imam Aboud atuambia mambo matano Uislamu yataka uchunge. Katiba ya Kenya kwamba mama hili tu, chunga ya kwamba kwenye maandamano yako hutamdhuru nafsi ya mtu na hutapora mali ya mtu. Uislamu imekwenda ziada mara tatu, imekwenda ya tatu, ya nne, ya tano. Sisi katiba yetu imechunga mambo mawili. Basi tukuomba ustadh, kwa shughuli zako ulizonazo na ibada mwezi wa Ramadhani, lakini kwa sani yako iweke ni special series kwenye Al Ihsaan, ueleze kwa undani zaidi, moja baada moja, moja baada moja, ili umati Muhammad wapate faida. Na wale ambao si Waislamu, tuna hakika kama ulivyotuelezea ya kwamba watu wamesilimu kwa sababu ya kujua nzi akiingia kwenye chombo chako cha kunwa, iwe maji, chai, juisi yote, bali kumtoa umzamishe. Leo amezuka mtu kwamba yeye ndo aona amevumbua, la ambiwa haya mambo Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam ametufundisha miaka 1444 nyuma, na yako mengi ambayo walioona kwamba tungu wakoko hawajui kwamba tungu wazungumza na tungu Nabii Suleiman aliwasikia, wao wamejua miaka 200 tu nyuma, sisi tunajua miaka 1444. Basi kwa sani yako, kwa sababu ya wakati na kwa mwezi wa Ramadhani, ustadh, ukija hapa sijui misikiti mingine, usijipe time mpaka saa 8 tu. Alhamdulillah, waangalie watu wote wana hamu, uendelee. Wale ambao wana makazini tu hapa ni udhuru, hatuwezi kuwalaumu, lakini wengi alhamdulillah tuko hapa, tunajua kwamba atakuwa na 4:15, atakuwa na 4:30. Angalia ile mada ambayo ulioshika, usikate kwa sababu marati watakuondoka. Lala kwa mwezi wa Ramadhani, subhanallah. Namalizia leo alfajiri, kuna kijana mmoja ambaye anakuja kuswali na sisi, hata alinitoa matozi hapa kwetu. Huyu kijana tangu nije mimi mwezi wa Julai tarehe 1, yuandilia kwamba kila kijaribu kuamka alfajiri yuweka alamu ya simu, mamake yuamwamsha, hawezi kuamka alfajiri. Lakini leo subhanallah, baada ya adhan tu wa pili aliingia ni yeye. Nikajua hakika tukuambiwa kwamba mwezi wa Ramadhani mashetani wafungwa na masilisili, liona kwa huyu kijana ambaye leo alikuwa na sisi swala ya alfajiri. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu inshallah atukabalie dua zetu, saumu zetu na qiraa zetu, na inshallah ustadhi, kwa kesho Jumapili hapa mkwako. Sisi si wa kukupangia wewe, wewe kutuambia mimi nitakuja fulani na fulani na fulani, hususan hii mada leo ya mambo matano kwa sani yako tutakuomba. Najua una mashughuli mingi, lakini ni mada ambayo itawafahamisha wale ambao si Waislamu huu Uislamu kwa nini sote wapingwa, wapigwa. Kumbe kwa sababu wana haki ndani yake, ndio kwa watu hawataki watu waujue Uislamu. Alhamdulillah, Mustafa al-Fatiha.
لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul arshi rabbul arshil. Rabbana fa'ana bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuq kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama nallah bil khairi wa nukfa kulla syar. Rabbana waslih lana kulla shu'un wa aqra bir ridha minka al uyun waqdi 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusul manun. Waghfir istur anta akramu man satar. Wa salatullahi taghsha al-mustafa man ila al-haqqi ana wal wafa bi kitabi fihi linnasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sabi masabihil ghura. Kwa kuwakumbusha ndugu Waislamu, Sheikh Aboud siku zake hapa ni Jumatano na Alhamisi, kila Jumatano na Alhamisi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na Sheikh Muhammad Dor ameiweka wazi ikiwa iwataka kama ana nafasi hata siku ya Jumamosi na Jumapili. Shukran, jazakumullah.